Tulionayo.
Amen.
Kuna njia ya Kristo, ni njia ya nuruni, lakini pia kuna njia ya shetani, ni njia ya gizani.
Amen. Ndio.
Tukasema wewe uliye na akili timamu, uliye na ufahamu, ni vyema uchague njia ya Kristo ili maisha yako yawe nuruni. Tukasema kila njia ina matokeo yake, na Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Amen.
Mtu hawezi kumuona Mungu asipopita kwa njia ya Kristo.
Yes.
Ili upate kumjua Mungu vile alivyo, ni vyema ukamjua Kristo. Ili upate kujua yaliyo mapenzi ya Mungu, ni vyema ukamjua Kristo.
Ndio.
Unapomwamini Yesu Kristo, maana yake unamwamini Mungu.
Amina.
Unapomjua Yesu Kristo, maana yake unamjua Mungu.
Yes. Amina.
Unapomwelewa Yesu Kristo, maana yake unamwelewa Mungu.
Yes.
Unapomfuata Yesu Kristo, maana yake unamfuata Mungu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Ziko njia nyingi hapa duniani, lakini njia zingine hazina faida.
Yes.
Lakini njia zingine hazina faida. Njia zingine zimetutenganisha na ndugu zetu, zimetutenganisha na ukoo, zimetutenganisha na makabila, zimetutenganisha na kabila na rangi, lakini njia ya Yesu imetupatanisha na watu, imetuunganisha na watu, imetufanya tuishi sawasawa na vile Mungu anavyotaka tuishi.
Amina. Amina. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Ukikaa hapo usikae kiasara.
Jesus.
Ukisikia haleluya, itikia amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wa Iringa ni hatari sana.
Jesus.
Yaani umeokoka muda mrefu afu umekaa kwenye kiti kama vile umelogwa. Mwambie mwenzako sijui kama umelogwa au vipi. Haleluya.
Amen.
Sijajua nani aliyekoroga. Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Haleluya.
Amina, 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 amina.
Ziko njia zionekanazo ni njema machoni pa watu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Yes. Yes. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu. Lakini njia ya Yesu Kristo ndani yake imebeba uzima wa milele. Ukiwa na Yesu uko salama. Ukiwa na Yesu uko na amani. Ukiwa na Yesu uko na furaha. Ukiwa na Yesu uko mahali salama. Lakini njia zingine ni njia za mateso, lakini njia zingine ni njia za mauzi, lakini njia zingine ni njia za matengano. Ziko njia zingine zimetutenga na watu, zinaonekana ni njema, lakini mwisho wake zimeharibu uhusiano wetu. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukiwa na Yesu utaishi na watu wote. Ukiwa na Yesu utaishi na makabila yote. Ukiwa na Yesu utaishi na lugha zote na mataifa yote. Hautawatenga watu kwa itikadi ya dini, hautawatenga watu kwa itikadi ya madhehebu, hautawatenga watu kwa itikadi ya rangi. Ukiwa na Yesu utaishi na watu wote, hautawabagua watu kwa sababu ya udhehebu. Ukiwa na Yesu utaishi na watu wote sawa. Yesu hajawahi kuwatenga watu kwa sababu ya dini. Yesu hajawahi kuwatenga watu kwa sababu ya udhehebu. Yesu hajawahi kuwatenga watu kwa sababu ya utaifa. Yesu ni wa wote. Yesu ni wa wote, ni wa rangi zote, ni wa makabila yote. Yesu ni wa Wahehe, Yesu ni wa Wandali, Yesu ni wa Makonde, Yesu ni wa Wachaga, Yesu ni wa Wanyaturu, Yesu ni wa wote. Hambagui mtu. Yesu ni wa Masai, hambagui mtu. Ukiwa kwa Yesu Salama. Sema fire. Sema fire. Sema moto. Haleluya.
Amina.
Njia zingine zimeharibu mahusiano, zimetufundisha tusishikamane na wale, tusiishi na wale, tusikae na wale, tusiongee na wale.
Yes. Amina. Amina. Ndio. Ndio. Wewe. Amina.
Njia zingine zimetubagua binadamu, lakini iko njia moja inaitwa Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Yenyewe haimbagui mtu kwa itikadi ya dini, haimbagui mtu kwa itikadi ya dhehebu, haimbagui mtu kwa itikadi ya ukabila. Kwa Yesu wote tuko sawa. Kwa Yesu wote tuko sawa. Kwa Yesu haijalishi una mali, haijalishi una fedha, haijalishi ni Mchina, haijalishi ni mzungu, haijalishi ni Mwarabu, haijalishi ni Mwafrika. Kwa Yesu wote wote ni salama. Sema amen. Lazima Iringa tupone.
Yes.
Lazima Iringa tuelewe.
Yes.
Mungu hambagui mtu kwa itikadi ya dhehebu.
Ndio.
Ukiona mtu anakufundisha uzehebu, ukiona mtu anakufundisha udini, hajaielewa njia sawa sawa. Waliomuelewa Yesu wanaishi na watu wote sawa, hawabagui watu. Yesu hakuja kwa ajili ya watu fulani, alikuja kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Kila mmoja mwili ni wa Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Yesu ni salama, kwa Yesu ni amani, kwa Yesu ni upendo, kwa Yesu ni nguvu, kwa Yesu ni hatua, kwa Yesu ni furaha. Sijawahi kuona mtu akamjia Yesu akabaki kama alivyo. Lazima kubadilishe, lazima kubadilishe. Unakuja kwa Yesu ukiwa fukara, unarudi ukiwa na upepo wa Bwana, unarudi ukiwa na kitu. Mungu anakutendea mambo. Yesu hajawahi kumwacha mtu. Yesu hajawahi kumwacha mtu. Yesu ni wa wote. Yesu ni wa wote. Iringa, Yesu ni wa wote. Tanzania, Yesu ni wa wote. Nasema Yesu ni wa wote. Nasema Yesu ni wa wote. Nasema Yesu ni wa wote. Usio kuangalia watu wanaowafundisha watu kwa habari ya ukabila. Kwa Yesu ni wa wote. Kwa Yesu wote ni watoto wa baba mmoja. Kwa Yesu wote tumetokana na Mungu. Kwa Yesu wote, Yesu alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Sema amina. Ukiona mtu anakufundisha habari ya dhehebu, bado hajamuelewa Yesu.
Ndio.
Ukimwona mtu anakufundisha habari ya udini, bado hajamuelewa Yesu.
Amen. Amina.
Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote. Yesu hakuangalia dini, Yesu hakuangalia dhehebu. Ndio maana yeye anasema katika Yohana, yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ukitaka ujue kweli ya Mungu, mfuate Yesu. Ziko dini nyingine, ziko njia zingine, ziko imani nyingine zimetuharibia mahusiano, zimetutenganisha, lakini Yesu ametuunganisha wote, ametukusanya wote, ametuunganisha wote. Yesu ni wa
Mstari wa 12 anasema, iko njia ionekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu,
Anasema iko njia inaonekana kuwa ni sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake Ni njia za mauti.
lakini mwisho wake ni njia za mauti. Hata wakati wa kucheka, moyo huwa na huzuni.
Hata wakati wa kucheka, Nisikilize vizuri.
Amen.
Kuna mambo unaweza ukaona uko sawa, lakini kumbe uko sawa hauko sawa.
Amen. Amen.
Matokeo yake inakuwa ni mabaya.
Amina.
Ni umauti.
Ndio.
Ni kufa.
Ndio.
Ziko njia zingine zinaonekana ziko sawa machoni pa watu, lakini si mpango wa Mungu.
Ndio. Ndio. Amina.
Si vile Mungu anavyotaka.
Amina.
Mungu alituumba binadamu ili watu wote tuwe sawa.
Ndio. Amina.
Tuweze kushikamana.
Yes.
Tuwe kitu kimoja.
Ndio.
Mungu hakuweka matengano.
Yes.
Ukiona mtu anakufundisha habari za Mungu, anaharibu mahusiano.
Amina.
Anasema usiishi na wale.
Yes.
Anasema usikae na wale.
Yes.
Ujue hiyo ni njia yake.
Amina.
Inaonekana iko sawa kwake, lakini mbele za Mungu haiko sawa. Sema amina kwa jina la Yesu. Yohana anasema katika Yohana 14 ule mstari wa 6 anasema yeye ni njia ya kweli na uzima. Mtu aendaye kwa Baba lazima apite kwake. Ukitaka uelewe vile Mungu anavyotaka lazima upite kwa Yesu. Yesu ni kielelezo. Yesu ni kielelezo cha vile Mungu alivyo. Yesu ni kielelezo cha vile Mungu anavyotaka. Ukitaka uelewe vile maisha ya kimungu yanavyotakiwa kuwa, lazima muamini Yesu, lazima mkubali Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri.
Amen.
Ziko njia zingine
Ndio.
zimeleta matengano.
Ndio.
Ni njia ambazo kwa akili ya kibinadamu inaonekana ziko sawa, lakini mbele za Mungu haziko sawa.
Yes. Amina. Ndio. Ndio.
Ukiona watu wanakufundisha habari za Mungu, wanaleta mambo ya matengano, ujue kabisa huyo sio Mungu anayestahili kuabudiwa.
Amina. Amina.
Mungu ninayemjua, Mungu niliyemwamini ni Mungu anayejua thamani ya kila mmoja, anayesema wote kwake ni sawa.
Yes.
Yesu amekuja kuturudisha Edeni.
Amina.
Wote ni watoto wa baba mmoja.
Ndio.
Haijalishi ni mzungu, haijalishi ni Mwarabu, haijalishi ni Mchina, haijalishi ni Muhindi, wote ni watoto wa baba mmoja.
Ndio. Yes. Yes. Amina.
Wokovu ni sawasawa na kuturudisha kwenye Edeni ya Mungu, mahali ambapo tulimkosea Mungu, Mungu aturejesha turudi kwenye hali yake.
Amina. Amina. Amina.
Haya mambo yote ya matengano, haya mambo yote 14, ona mstari wa 6 anasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Ya 14 mstari wa 6 anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba bila ya njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi.
Nisikilize.
Ndio.
Ukitaka ujue vile Mungu alivyo, sharti umjue Yesu.
Amina. Yes.
Umuelewe Yesu.
Ndio.
Yesu ni neno.
Ndio.
Yesu ni maelekezo ya Mungu.
Ndio.
Yesu ni mpango wa Mungu.
Amina.
Yesu ni mwongozo wa Mungu.
Amina.
Yesu ni maadili ya Mungu. Yesu ni njia ya Mungu. Ukitaka ujue Mungu alivyo, pita kwa Yesu.
Amina.
Achana na mambo mengine.
Amina.
Madhehebu atakusaidia. Kuna watu na madhehebu yao, lakini bado ni wachawi. Kuna watu na madhehebu yao, lakini bado ni washirikina. Kuna watu na madhehebu yao, lakini bado ni wanga. Hayajawasaidia. Lakini Yesu Kristo yeye ndio utimilifu wa yote. Haleluya! Kuna watu wana njia zao, wanaamini ni njia za Mungu, lakini tabia zao ni mbaya, roho chafu, wamejaa roho ya giza. Yesu Kristo aliye hai, yeye ni mwingi wa rehema, Yesu mwepesi wa hasira, amejaa upole, amejaa Hautakuwa na kitu, lakini ukiwa na Yesu ni kila kitu. Sema amina. Ni kweli una njia ya giza, unategemea nguvu za giza, lakini vyote unavyovitafuta kwa njia ya kiganga utaviacha.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Iko siku moja utaviacha. Nisikilize vizuri, tunapohubiri Injili umejaa kiburi. Fuatilia historia waliokutangulia, walizaliwa hawapo feizi, wamepoteza maisha, wanaitwa marehemu. Ni vyema leo upate kutambua kwamba iko njia iliyo na uzima, iliyobeba ukweli, inayo umilele. Yenyewe hiyo njia haina majuto, hiyo njia haina majuto, hautajutia. Njia zingine utamaliza familia, utaua ukoo, utaua wazazi, utaoga uchi barabarani, utaoga uchi makaburini, hata kusaidia lolote, itakuletea fedheha, itakuletea aibu. Lakini njia ya Yesu haina aibu, ina heshima. Ukiwa na Yesu anakupa heshima, ukiwa na Yesu anakupa heshima. Hautakuwa tena na aibu, utaheshimika. Sema fire.
Jesus.
Nisikilize vizuri, nimewahi kutana na mama mmoja.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na mume wake, alikuwa anategemea nguvu za kiganga. Akakaa akaenda kwa mganga, mganga akamwambia uchukue hii dawa uende ukaoge njia panda. Usiku wa manane ile mama akachukua ile dawa akaenda njia panda kuioga ile dawa, alafu akiwa uchi, uchi wa mnyama, anaoga njia panda, magari yanapita, yanaendelea kuoga. Anasema wakati fulani alienda kwa mganga, mganga akamwambia, oh, wazee bado hajashuka, hebu piga makofi. Akaanza kupiga makofi kama saa matatu, wazee washuke, yani mizimu haishuki. Inawezekana uko hapa unategemea njia ya mizimu, huwezi kuishi ya kwenda kumwaga pombe kwenye makaburi yaliyokufa. Wale walikufa, wewe upo hai. Aliyekufa hawezi kusaidia, aliyekufa amemaliza mwendo. Wewe uliyebaki unahitaji kutengeneza na Mungu aliye hai. Njia iliyo sahihi ni njia ya Yesu. Njia ya Yesu haikufedheheshi. Njia ya Yesu inajali utu wa binadamu. Njia ya Yesu hautaoga uchi barabarani. Njia ya Yesu hautalala chini ukiwa na hela. Njia ya Yesu hautashinda makaburini. Njia ya Yesu utakuwa salama. Sema amina. Badilisha njia yako, badilisha mfumo wako. Watu wa Iringa mnisikie, ni kweli kabisa umetegemea nguvu za waganga, hazijakusaidia. Kwa nini ukose amani wakati Mungu yupo? Kwa nini upate shida wakati inawezekana? Kwa Yesu inawezekana. Njoo kwa Yesu, achana uchawi, achana ushirikina, achana matambiko, hayatakusaidia. Hebu fuatilia historia, hata wazazi wako walifanya matambiko, walikufa na umaskini, hawakusaidia, walikosana na Mungu, waliondoka, wakiondoka, waliondoka, wewe ukabaki, wewe uliyebaki, tengeneza leo na Mungu aliye hai. Acha matambiko, acha matambiko, acha matambiko, njoo kwa Yesu, acha matambiko, kimbilia kwa Yesu, acha matambiko, njoo kwa Yesu. Iringa, njoo kwa Yesu. Iringa, njoo kwa Yesu. Yesu yupo, Yesu anatenda, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki, Yesu anauisha. Hautabaki kama ulivyo, hautakuwa kama ulivyo, hautakuwa kama ilivyo. Iringa pona, Iringa badilika, Iringa badilika.
Mtumwa wa dawa, acha kuwa mtumwa wa waganga, utamaliza mbuzi bure.
Amina. Ndio. Ndio. Yes.
Hivi kwa akili yako mbuzi anaweza kusaidia maisha yako?
Ndio. Hapana.
Damu ya mbuzi inakusaidia uhai wako?
Hapana.
Damu ya mbuzi inakusaidia afya yako?
Hapana.
Hebu leo shtuka, iko damu moja inaitwa damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo asiyekuwa na hila, asiyekuwa na mawaa. Yesu Kristo, ndiyo damu haibadiliki, haibadiliki, haina kuiniu, inajitegemea, inajitegemea. Sio damu ya kuku, sio damu ya mbuzi, sio damu ya kafara, kafara za ng'ombe, sio damu za manyoka, sio damu za njiwa, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu. Ikiingia ndani yako inakuweka huru, ikiingia ndani yako inakutakasa, ikiingia ndani yako inakuponya, ikiingia ndani yako inakubadilisha, inakupa heshima, ikiingia ndani yako inakuinua. Damu ya Yesu imepita damu za wanyama wote, imepita damu za kafara zote, imepita damu za ng'ombe, imepita damu za mbuzi. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo.
Jesus.
Acha ukaidi, na ukaidi wako utakufa,
Ndio. Hey.
utakufa.
Yes.
Badilika leo.
Yes.
Badilika leo.
Yes.
Acha ushirikina.
Yes.
Utamaliza familia yako.
Yes.
Utamaliza familia yako. Njoo kwa Yesu.
Amina.
Mfanye Yesu awe ilizi yako. Mfanye Yesu awe kinga yako. Achana na ushirikina, achana na uchawi, achana na uchawi. Kimbilia kwa Yesu. Yesu anaishi, Yesu anaishi, Yesu anaishi. Alifanyika laana kwa ajili ya laana zako, alifanyika dhambi kwa ajili ya dhambi zetu. Njoo kwake, kwake kuna amani.
Amina. Jesus.
Ujanja leo ni kwa Yesu.
Ndio.
Ujanja leo ni kwa Yesu.
Ndio. Amina.
Mtu anayeonekana saizi mjanja ni yule ambaye yupo kwa Mungu.
Ndio. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Nje na Mungu hamna lolote, si chochote, unapoteza muda.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Nisikilize nikupe ushuhuda mmoja.
Amina.
Baba mmoja Dar es Salaam
Ndio. Amina.
alienda kwa mganga wa kienyeji kwa ajili ya kutafuta mali.
Ehe. Amina.
Mganga kampa dawa, akaichimbia kwenye ardhi yake.
Ndio. Amina.
Alipoichimbia, maisha naenda.
Ndio. Amen.
Yeye ni dereva taksi, anatafuta hela kwa njia ya kishirikina.
Amen. Amen.
Wakati amefukia ile dawa kwa nyumba yake, pembe ya nyumba yote na mlangoni.
Ndio. Ndio.
Baada ya muda mfupi, mtoto wake wa kiume akaweuka, akapata uchizi, akawa mweu.
Yes. Amen. Amina. Ndio. Ndio.
Baba na mama anahangaika, wanasema mbona mtoto alikuwa ni mzima, kwa nini amekuwa chizi?
Ndio. Yes. Ndio.
Wanahangaika huku na kule, wanaenda huku na kule, wamesahau kwamba ameleta giza ndani ya nyumba yao.
Ndio. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Wamesahau kwamba ameleta shida ndani ya familia.
Yes. Ndio. Ndio.
Mtoto haeleweki, akamleta kanisani, akasema, Apostle, mwanangu anaumwa, mimi sielewi.
Yes. Jesus. Ndio. Ndio.
Nikamwambia, umefunga nini kwenye nyumba yako?
Ndio. Ndio. Yes.
Naona jambo linatembea kwa kasi kwenye nyumba yako.
Yes. Yes. Yes.
Naona kuna kitu kinazunguka nyumba yako, ndio kimeharibu mtoto wako.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yule mzee akasema sielewi.
Amina.
Shida ndani ya nyumba. Nisikilize vizuri, unaweza ukaenda kwa mganga ukaona uko salama, akakupa dawa ukaitumia, wewe usijue mganga hawezi kukupa kitu bila kutoa gharama.
Amina. Yes.
Shetani hawezi kupatia kitu chake bila gharama.
Ndio.
Utalipa gharama.
Ndio.
Hata kama utalipa leo, utalipa kesho.
Ndio. Yes.
Nisikilize vizuri, ni heri usumbue watumishi wa Mungu wakuombee, uende dukani kwako, uende kwenye mashamba yako, kupitia maombi yao.
Ndio. Amina. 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 Yes.
Ni heri waombee mashamba yako, ni heri waombee hayo maji, hayo mafuta upeleke kwenye biashara yako kuliko kwenda kwa waganga.
Yes.
Waganga utalipa.
Amina.
Narudia tena, waganga utalipa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mama ajui, baba ajui, mtoto ni mweu, amechizika, anakimbia, akikaa barabarani anasema mke wangu, ameshika kitambaa, anatembea, anasema mke wangu, kitambaa eti ni mke wake, anasema mke wangu, mke wangu nampenda.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Akilala anachukua kitambaa anakilaza pembeni, anasema huyu ni mke wangu. Mtoto alikuwa na akili, anasoma chuo, alikuwa na ufahamu mzuri. Wazazi wameleta shida ndani ya nyumba kwa sababu ya kutafuta utajiri. Ni heri ubaki kama ulivyo mwanangu, ni heri ubaki kama ulivyo kuliko utajiri wa njia ya mkato. Ina majuto, utalipa gharama. Hata ukichukia, hata usipoitikia amina, hata ukikasirika, utalipa gharama. Achana na ushirikina, achana na ushirikina, unaharibu maisha yako. Utapata faida gani? Ni kweli leo utatesa familia yako, utatesa wazazi wako. Kuna watu walifukia vya kufukia, wakilala usiku wanaona kama wanaitwa, wanaona kama wanakimbizwa, wengine wanaona vivuli ndani ya nyumba zao kwa sababu ya dawa, dawa ya waganga. Mganga ni wakili wa shetani.
Amina.
Mitume, manabii, wachungaji ni mawakili wa Mungu aliye hai. Kimbilia kwa Mungu. Wakati wa kutegemea nguvu za kiganga umeshapita, wakati wa ushirikina umeshapita. Saizi Mungu amejaa neema, amejaa rehema, amejaa uwezo, anatuwezesha.
Amina, amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Baba mmoja na kushuhudia wewe ambaye umekamata njia ya shetani, unafuata waganga.
Ndio. Yes.
Waganga ni mawakala wa shetani.
Ndio.
Watumishi wa Mungu ni mawakala wa Mungu.
Ndio.
Baba mmoja,
Amina.
yeye ni fundi, ni fundi umeme.
Ndio. Amen.
Alijikuta tu anaamka asubuhi, ameweuka, ameshika mfagio.
Ndio. Ndio. Amina.
Huyo kijana niliyemsema ni chizi, mpaka hivi ninavyoongea yupo kanisani.
Ndio. Amina.
Alishaomba amefunguliwa.
Amina.
Yupo kanisani.
Amina.
Aliomba alifunguliwa.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Wazazi wake wana dini yake, lakini yeye amempokea Yesu aliyemfungua.
Amina. Amina. Amina.
Sema amina. Huyo baba aliyefundi akaamka asubuhi akashika mfagio.
Ndio. Yes.
Anafanya hivi mfagio, anasema nakupiga, nakupiga.
Amen. Amen.
Watu wanasema baba, una nini wewe?
Amen.
Wanafikiri baba ni mchezo.
Amina.
Kumbe mzee tayari.
Hazipo tayari.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Mzee haelewi.
Amina.
Akasema mume wangu simuelewi, sijui shida ni nini. Nikawatuma watoto vijana, nikasema nendeni mkamsaidie. Wakafika mahali pale, hawakuweza na kumshika, hawezi kumatika. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nilipokutana naye nikaisemesha hiyo roho iliyoko ndani ya yule baba, nikasema roho uliyemwingia yule baba na kukemea kwa jina la Yesu aliye hai, ondoka ndani ya yule baba, hauna nafasi tena. Hiyo roho ikaondoka, yule baba kabaki mzima. Alipobaki mzima akasema, mtumishi, mimi njia zangu ni njia za kiganga, ni maisha yangu ni maisha ya kiganga, nimechoka leo. Inawezekana ni hizi dawa zinanitesa. Akachukua dawa zimejaa mfuko, kipindi hicho ni mfuko wa rambo, zimejaa mfuko, akazileta kanisani, tukazichoma moto. Hivi ninavyoongea, yule baba ni mjumbe wa nyumba wa mtaa wa serikali ya mtaa, anaimba kwaya kanisa la Roman Katoliki, ni kiongozi wa kwaya, ni mwenyekiti wa kwaya. Yesu alimponya, aliacha ushirikina. Na wewe leo nakuambia, acha ushirikina, acha uchawi, hautakusaidia. Acha giza, ina mwisho, utakufa.
Yes.
Acha kiburi.
Amina.
Mtegemee Mungu.
Yes.
Kwenye biashara zako.
Ndio.
Mtegemee Mungu.
Ndio.
Kwa nyumba yako.
Ndio.
Nisikilize vizuri.
Yes.
Mungu yupo.
Yes.
Tumejaa upako.
Yes.
Tumejaa nguvu za Mungu.
Yes.
Nasikia uwepo sio kwa kawaida.
Yes.
Nisikilize vizuri. Kwa Mungu inawezekana. Hakuna uchawi na uganga mbele za Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema fire.
Jesus.
Acha kutegemea giza.
Amina.
Acha kutegemea njia za mkato.
Amen.
Zina mwisho.
Amina.
Utafanya ujinga.
Amina.
Wala utaongezeka. Nisikilize vizuri. Nikikuuliza leo, kwako umeanza kutumia hizo njia, umepata faida gani?
Ndio. Yes. Yes.
Zaidi ya kuwa mtumwa wa giza.
Ndio.
Kataa kuwa mtumwa. Miaka ya nyuma, Pastor Dave ataelewa.
Yes.
Wakati nimekuja hapa Iringa,
Ndio.
nilikuwa eneo moja pale, mama mmoja aliniita.
Ndio.
Akasema, nimekuona ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Naomba unisaidie.
Amina.
Silali nyumbani kwangu.
Ndio.
Nyumba nimejenga mimi mwenyewe.
Amen.
Nyumba ni nzuri.
Yes.
Ina kila kitu.
Amina.
Lakini silali.
Yes.
Akasema nakuomba ingia hata dukani kwangu, kanyaga tu.
Jesus. Yes.
Nimekuona ni mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Ilikuwa 2017 kama sikosei.
Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Alikuwa na duka sehemu fulani hapo.
Ndio.
Yule mama akaja.
Yes.
Akasema nakuomba.
Ndio.
Nimekushuhudia wewe.
Ndio.
Ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Nikasema ni kweli.
Ndio.
Unachosema ni kweli.
Yes.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Akasema ingia dukani kwangu.
Amina.
Ukanyage nyumbani kwangu.
Amina.
Nikasema sawa.
Yes.
Nikamchukua bwana mdogo huyu hapa.
Amina.
Njoo hapa, njoo hapa, kimbia, njoo hapa, acha uzembe.
Amina. Amina. Amina.
Nikamwambia njoo bwana mdogo. Nikamchukua bwana mdogo.
Amina.
Nikasema twende kwa huyu mama.
Yes.
Ukaenda wapi huko?
Wabizi.
Mkimbizi, mimi sijui.
Amina.
Akanipakia kwenye gari.
Amen.
Aliponichukua kwenye gari, nikaenda mpaka huko mbele.
Yes. Yes.
Nikafika pale, geti ni kubwa, nyumba ni kubwa.
Nzuri, lakini yule mama ana hali. Nilipofika mahali pale, nilipofanya maombi, ile nyumba ilikombolewa, ile nyumba ilifunguliwa, kila aina ya uchawi uliharibiwa. Hivi ninavyoongea ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Akasema, baba, sielewi, mimi nipo kwenye madhehebu na dini, nisaidie.
Yes. Amina.
Nikamwambia sawa. Nakumbuka miaka hiyo ya nyuma, kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaongoza ibada hapo hapo TRA hapo pembeni, alikuwa anaitwa nani? Kiando. Haleluya. Nikasema sikiza nikwambie, kipindi hicho bado tujaweka madhabahu. Nikasema nimewahi kumwona mtumishi mmoja hapo kwenye ukumbi fulani, nikasema nenda pale, nenda pale kwenye mtumishi, kwa sababu mimi namjua Yesu. Mimi siangalii mtu, namwangalia Yesu. Nikachukua simu nikampigia yule mtumishi, sijui kama atanikumbuka. Nikamwambia mtumishi, naomba mpokee huyu mama na umlee kama mtoto. Sema amina kwa jina la Yesu. Hakuna jambo zuri kama kuwa na Yesu. Ukiwa na Yesu uko salama. Sema amina kwa jina la Yesu.
Jesus.
Nilipoomba kwenye ile nyumba, tulipofanya maombi, yule mama amewahi kuota ndoto miaka ya nyuma.
Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Aliota ndoto nge anamng'ata, akampangusa yule nge, akaanguka chini.
Ndio. Yes. Ndio. Amina.
Alipoanguka chini akashtuka kwenye ndoto, akakosa amani kwenye ile ndoto.
Amina.
Alipokosa amani kwenye ile ndoto, yule mama miaka imepita, baada ya maombi siku ile kuomba, akamuona nge kifizikali ndani ya nyumba.
Ndio. Ndio. Amina. Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Chochote kilichojificha ndani ya nyumba yako leo kitafichuliwa kwa jina la Yesu. Leo kitafichuliwa kwa jina la Yesu. Leo kitafichuliwa kwa jina la Yesu. Sema fichuka. Fichuka. Sema fichuka. Sema fichuka. Sema kila aina ya uchawi. Sema leo ninaufichua. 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 Fichuka. Uchawi wa familia, uchawi wa jamii, uchawi wa mtaa. Sema nafichua. Haleluya. Nikakaa, akasema baba, nimeona nge ambaye nimemwona miaka 3 iliyopita.
Ndio. Ndio. Yes.
Nikasema ni kweli? Akasema ndio. Nikasema Mungu atafanya jambo pasipokuwa, atafanya njia pasipokuwa na njia. Sema amina kwa jina la Yesu. Alikuwa na wafanyakazi ndani karibu wawili.
Yes.
Anashangaa ameenda kazini. Mfanyakazi wa kwanza baada ya maombi anarusha mabegi juu ya ukuta.
Yes.
Anaruka ukuta na kimbia, anaondoka. Nyumba imebadilika, imekuwa moto. Nisikilize vizuri, nabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. Nakupandia moto leo, napanda moto na nyumba yako, napanda moto mahali pako, napanda moto na maisha yako. Hautachezwa na wachawi, hautachezwa na wanga, hautachezwa na mizimu, hautachezwa na mapepo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Naachilia upako juu yako, naachilia ulinzi juu yako, naachilia nguvu juu yako, naachilia uzima juu yako, naachilia moto juu yako. Popote.
Niliziacha njia za ajabu.
Ndio.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Zilikuwepo njia zingine zilionekana ni njema machoni petu, lakini mwisho wake zilikuwa na matamanio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Njia zingine zina matamanio, njia zingine haziriziki. Oh, njia zingine haziwezi kurizika, lakini njia moja inaitwa Yesu, yenyewe haina matamanio, haiangalii wanawake, haiangalii uzuri wa mwanamke. Njia ya Yesu inaangalia mapenzi ya Mungu. Njia za kibinadamu zinaangalia mapenzi ya watu. Nisikilize vizuri, leo Mungu anaenda kubadilisha, leo Mungu anaenda kukuinua, leo Mungu anaenda kubadilisha. Hautakuwa vile ulivyo. Sema amina kwa jina la Yesu. Zipo njia zingine ni njia za kiganga, hazina faida kwako, hazina maana kwako, hazitakusaidia. Sema fire. Sema fire. Hallelujah. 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 Mungu anakupenda kijana, Mungu anakupenda kijana, sio wewe, ni watu wanaonea maisha yako. Sasa hivi naamuru uwepo wa Mungu ukusaidie kwa jina la Yesu, usaidie maisha yako, ukutoe kwenye mapombe, ukutoe kwenye maagano ya ukoo, ukutoe kwenye laana, ukutoe kwenye mikosi. Mungu anakupenda kijana, hivyo ulivyo sio wewe. Likaina maina maina yana mama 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 yana mama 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 yana mama mama mama. Msaidie Bwana Yesu, umponye Bwana Yesu. Amechoka na njia ya uharibifu, amechoka na mateso, amechoka na shida. Wamempa majina yote, wamempa majina yote, lakini leo amekuja kwako. Naomba msaidie, naomba msaidie. Jesus, yes. Jesus name. Roho Mtakatifu, msaidie Bwana, msaidie mwaminifu, msaidie Jehova Shama, mwezeshe.
Jesus. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Hawezi kushinda bila wewe, hawezi kushinda bila mkono wako.
Ndio. Ndio Bwana.
Anahitaji msaada wako, anahitaji rehema zako.
Yes.
Nami natubu kwa ajili yake. Naomba umsaidie Bwana, naomba mwezeshe Bwana, naomba umsaidie Bwana.
Yes. Yes.
Vinyonge vilivyodharaulika unavipandisha juu. Msaidie kijana, mwezeshe kijana. Mwondolee kiu yako, mwondolee kiu ya mabaya, mwondolee kiu ya mabaya kwa jina la Yesu.
Jesus.
Naomba maji, kimbia mbio.
Jesus.
Mungu anataka watu kama hao.
Ndio Bwana.
Nimekuja kwa ajili ya hao.
Yes.
Mungu anataka watu kama hao.
Yes.
Sema amina kwa jina la Yesu. Sema fire. Leo unaenda kuinuliwa kwa jina la Yesu. Hautakuwa hivyo ulivyo.
Yes.
Mungu anakubadilisha maisha yako.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ninabariki haya maji na kuyatakasa kwa damu yako.
Jesus. Jesus. Jesus.
Ninaomba Bwana Yesu, kila aina ya mabaya yakafe ndani yake.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Ulimwambia yule mwanamke Msamaria, hautakuwa na kiu tena, ukinywa maji yako hatakuwa na kiu tena.
Yes. Yes.
Nami naua kiu ya pombe, naua kiu ya sigara, naua kiu ya mabaya, napanda kiu ya Mungu, napanda kiu ya mema katika jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kuanzia leo, msaidie Bwana.
Ndio Bwana.
Ninabadilia maji kuwa uzima, ninabadilia maji kuwa afya, ninabadilia maji kuwa nguvu ndani yake, kampe kushinda.
Yes. Yes. Ndio. Jesus.
Mwinue, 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 mpe maji.
Jesus.
Napenda watendakazi.
Sharp.
Ndio.
Sio ambaye anajikunyata, hujaja kujikunyata hapa.
Jesus.
Kunywa, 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 kunywa.
Jesus.
Lete. Kunywa. Ninakutakasa leo kwa jina la Yesu. Ninakuosha leo kwa jina la Yesu. Kila ina nguvu za giza, naondoa hilo vazi waliokuwa wamekuvisha na kuvika vazi lingine tofauti na vile atakavyokuwa nakuchukulia.
Jesus. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Naamuru roho yako kuanzia leo haitaacha kumkimbilia Mungu.
Ndio. Ndio Bwana.
Utatafuta popote utakapokuwa.
Yes.
Ninaamuru malaika sasa hivi wakukusanye popote utakapokuwa, wakufuatilie popote utakapokuwa.
Ndio Bwana. Ndio Mtakatifu. Ndio Bwana.
Pokea! Yes! Pokea!
Oh, Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Jesus.
Pokea!
Yes.
Pokea!
Yes.
Pokea!
Jesus.
Kila nguvu za uchawi waliokupandikiza leo zinakuachia.
Yes.
Sema achia! Piga kelele! Sema tena! Piga kelele! Sema achia! Sema achia! Sema achia! Sema achia! Piga Yesu makofi aliye. Haleluya! Pokea na wewe njia ya Bwana leo. Pokea maisha mapya leo. Pokea hali mpya leo. Sema fire. Kakae naye, kakae naye pale. Yes. Kakae naye pale. Nenda kakae naye.
Jesus.
Msaidieni huko nyuma, nimpelekeni huko nyuma. Kama ulivyokuwa. Mungu anabadilisha maisha yako. Mungu atabadilisha afya yako. Mungu atabadilisha maisha yako. Kama unaamini sema haleluya. Waliokuwa na kudharau wataanza kukuheshimu kwa jina la Yesu. Wataanza kukuheshimu kwa jina la Yesu. Amua kubadilika. Maisha gizani hayana faida, hayana maana, hayana lolote.
Amina.
Ifike hatua tuamue kumtegemea Mungu, tuamue kumwangalia Mungu.
Ndio. Amina. Ndio.
Bila ya Mungu hatuwezi.
Jesus.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.